Kashare clip fulani ya Magembe nzuri sana, lakini haiweka weka tu, badala ikuze ijae, hajui. Si tukufundishe, si uliza. Ukiposti ukaona we cha kwako tu ndo cha kiroho kwenye mtandao, toa kile alafu uliza kwa wanaojua. Jamani, clip hii wote tunazichukua ni zile zile, zingine zinakuwa ni zile nyembamba. Ukiweka YouTube unakuta huku kuko wazi, huku kivuli, huku kivuli. Tunaipeleka kwenye program ya kueditia, tunaijaza, inakuwa na mfumo wa YouTube ambao kila mtu anauona. Kama ile ya Magembe pale itakiwa umeijaza alafu unaipiga filter ili walau mtu anapoingia kuangalia clip zako pia anaingia kuangalia ubora au anafuata ubora. Lakini tu ikiwa wewe clip unategemea zitaenda na mkono wa Mungu, clip ishindikane, lakini uwe ni mtu unayejulikana kwamba unafanyia kazi. Hujui wala ujifunza hatua ya baadhi ya vitu tunavyoviona mtandaoni. Ashare clip moja ya Magembe anasema sasa hata kama Yesu hayupo, Biblia ni uongo. Kwa nini usikikubali kama kitabu cha historia? Kwa sababu akijaandikwa na wazungu tu, hata wana historia mbalimbali wanaandika kwamba habari za kuwepo kwa Yesu ulikuwa ni uongo. Hivi wote wanaokwenda kutalii Israeli kule, yani unaona wanafanya ni propaganda, yani wanajua kabisa kwamba hizi habari ni za uongo, Yesu hakuwahi kuwepo. Kweli mamilioni ya watu wanaoenda kutembea wa Afrika sawa, Waafrika sawa, Afrika ni mikia tu ambayo ni mbwa tu ambazo kamata kile, hata kama sio cha kukamata wanakamata. Lakini wazungu tofauti huenda kutembelea maeneo ya kihistoria yanayoonekana Yesu ilifanyika hivi, ilifanyika hivi. Yaani ndio maana Magembe akasema kwamba mwisho wa siku wewe utakataa hata kwamba babu yako alikuweko kwa sababu hukumuona. Yaani wewe mwisho wa siku utaanza kusema mimi duniani wa kwanza ni mimi. Yaani wewe kataa Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu hayuko, Biblia ni uongo. Lakini chukulia Biblia ni kitabu cha kihistoria ambacho vilivyoandikwa vilifanyika na vilivyofanyika vilifanyika kwa kanuni. Yaani maana kama kuna jambo fulani jema lilifanyika, kuna kanuni ilifuatwa, lile jema lilinufaisha watu mpaka kesho. Ukishafanya kwa kanuni ile ile utapata matokeo yale yale.
Sasa kama wewe unasema mimi siamini Biblia, una matatizo. Unaamini nini sasa? Toka hapa nenda kafe. Kwani sisi hatuko kukusihi hapa, tuko kukunusuru. Unafikiri tuko kukusihi? Tuko kukunusuru. Alimanusura wewe uko kwenye janga, alafu tunakupa dawa unatema, kafe. Maana hii haihitaji kuamini tu, is a historical event. Haya mambo ya Yesu hayako tu kwenye Biblia, wameandika hata wanahistoria wasio wa Kristo. Wa kwanza ni Josephus, wa pili ni Pliny. Nenda kule mjini kwenye maabara ya taifa, kwenye shelfu ya dini, uangalie Josephus, jitu la historia. Mambo ya Yesu sio ya imani tu, mambo ya Yesu ni ya kihistoria pia. Sasa wewe ukipinga historia mwenda wazimu, utapinga hata siku moja kwamba babu yako alikuwepo. How can you refute history? Kwa sababu tunasema history is a record of past events. Historia ni nukuu ya mambo yaliyotokea. Kwa hiyo ndugu zangu, wewe usiyeiamini Biblia, wewe tukae kwenye historia. Uamini, tukae kwenye historia. Haya mambo ya Yesu yameandikwa na watu wasio wa Kristo, Wayahudi.
Nenda Israeli leo inapata mamilioni ya dola kwa mwaka, mabilioni kwa ajili ya uhujaji wa Wakristo kwenda kuangalia Yesu alimopita. Hii ni historia. Sasa kama uelewi mpaka utalii unakwenda unaona. Sasa wewe tutakuelezaje wewe? Yaani ni mjinga kiasi ambacho hata tukikuchanganya na mahindi kwenye kinu tukatwanga, mahindi yatakoboleka, utabaki hivyo hivyo. Ismail mwingine anaamua kukataa tu. Umempa evidence zote kihistoria, uamini Biblia. Sawa mpendwa, mambo ya Biblia sio dini yako, twende kwenye historia, unakataa. Haya basi, wewe huamini Biblia, sawa, twende kwenye biolojia, na kwenyewe inamthibitisha Yesu ni nani, kwa sababu kibiolojia mtu hawezi kuzaliwa bila mbegu ya kike na ya kiume kuungana. Huyu hapa kazaliwa na bikira. Kwa hiyo biolojia inashindwa kumweleza huyu, lazima awe nani? Awe Mungu tu. Unagoma tu. Sasa unakichaa bwana. Biblia umesema siamini, sina maneno, naiweka pembeni hapa. Sasa tuje kwenye sayansi unayoisema inathibitisha mengi tu kuhusu Yesu. Sayansi yako inasema wewe huwezi kutembea juu ya maji wala kulala, lakini historia inaniambia Yesu peke yake ndio aliyetembea juu ya maji, halafu unakataa. Sasa wewe si una, yani una matatizo gani? Kisukuma tunasema baloga bubinza na kiti. Unaelewa maana yake? Yaani Wasukuma wana uchawi, anakuroga halafu anamfunga mtu yeyote wa kukufungua, kiasi ambacho akitaka akufungue afe yeye. Upo uchawi huo, yaani anakufunga, anakuroga, anafunga, kuroga ubinza na kiti, yaani ukitaka akufungue yeye afe. Sasa ni nani atakubali afe?
Ajabu, nakubali Biblia ni kitabu cha uongo, ila unatumia vitabu vya wale wale walioandika Biblia vyenyewe ndio unaviamini vya kweli. Wakati vitabu hivyo vya historia, vya jiografia, si na nini, wewe hukujui. Unautangaza mlima Everest haujui, lakini mlima mrefu zaidi. Naweza ukawa unatangaza mlima Kilimanjaro au kwani kila kitu tunakitangaza kwa sababu tumeenda tumekiona. Kwa mwisho wa siku utakuwa mwewe tu unaanza mlima Kilimanjaro au huko Mbeya haipo kwa sababu hujafika. Everest hamna, sio mrefu. Kule ni uongo, kule ni uongo. Hivi vingine unakubali. Lakini Biblia tu. Bwana asifiwe. Biblia ina jambo gani? Biblia inakufanya ufanye vizuri. Kaa vizuri, kwa sababu hata usipokaa kanisani, uko kwenye jamii, usalama wako utatakiwa ufanye vizuri. Hatua yako itatakiwa ufanye vizuri. Sasa kwa nini tu tusikae kanisani tukujulishe? Wakati mwingine wanasema wa kanisani hawawi na maendeleo. Hujui maendeleo? Haujui maendeleo ni nini? Na kuna watu tunajaribu tukomae, tuishi maisha mpaka uje tuje tukupe tafsiri kamili ya watu kuendelea ni nini. Walionekana wameendelea wakiwa kwenye hali gani? Kwa maana watoto wale wachokonozi, sio kwamba vyenyewe ndio vimeendelea. Viuni tu vinakuwa vimevaa kaptula, unaviona tu vinaishi maisha ambayo nayo ni ya kupambana. Sasa wewe, kwani wewe maendeleo ni bangi tu unazovuta? Yaani wewe maendeleo ni bangi tu unazovuta? Amna bwana. Maendeleo ni ile hatua ya kuhakikisha karibu kila mtu anajisikia vizuri kwa sababu ya kuwepo kwako wewe. Maendeleo ni ile hali ya kuhakikisha unawezesha karibu kila anayekuwa karibu na wewe kunakuwa na namna ambazo anaendelea, anajisikia vizuri kwamba hata kama sijara kitu, hata kama sina kitu, lakini mazungumzo ya mtu yanaonekana yananitakia nia, yana nia njema, yana makusudi mema. Bwana Yesu asifiwe. Na vipo. Siku moja nimeviambia nikasema, nyewe vitoto na nyewe ni lidomo tu, utafikiri mmeng'atwa na nyigu. Haya, watu wa dini wamepotea, nyie mko sahihi. Bila shaka mnapoongelea usahihi mnaongelea hatua fulani, maendeleo fulani. Haya, mlio sahihi leteni hayo maendeleo tu, leteni, mwache mdomo.
Tajiri anafanya mambo, mambo yameisha. Anafanya mambo tu, anafanya pa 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 pa, basi watu wanasherehekea pale. Vikao vya harusi tu, tufanye kikao kwa ajili ya harusi, ni michango, ni maskini wanafanya vikao kwa ajili ya harusi. Maskini na midomo midomo tu, tukafanya hivi, tukaweka hiki, tukaweka kamati nyingi. Tajiri anawaita tu siku karibia na harusi, anawaita, jamani, wewe utanisaidia kukaa hapa, wewe utanisaidia kukaa pale, wewe utasaidia kukaa pale, unategeshea tumbo lako tu nakwenda. Mambo yameisha, hakuna mgogoro. Kamati hizi vikundi ni vikundi vya maskini. Wala sio kutafuta kufanya kitu kwa ubora, ni vikundi vya maskini. Tajiri huweka budget hapo, alafu huwaita watu walete mawazo. Jamani, kwa pesa hii tunaweza tukafanya nini? Hebu mtu mmoja niletee klipu mbalimbali za harusi, za kitu kama hiki, za birthday kama hizi. Hebu lete. Sema nadhani tukafanya hivi, pawe na MC wa aina hii, pawe na chakula cha aina hii, gharama zake ni hizi. Sema haya basi, Mwakandiari kasimamia hicho, Mwambebule kasimamia hicho, Sonda Muno kaa kwenye vyakula upakie vyote. Mambo yamejaa hapa hapa baba, dini wamepotea, Biblia ni uongo baba, li mdomo tutafikia umeng'atwa na nyigu. Nishawahi kuambia wale watoto nikasema kuna Wachina wanajua Mungu ni uongo, wanapiga kazi, tunapata bidhaa zao, maisha yanakwenda. Huyo ndio mwenye akili, anasema Mungu hayuko. Korea Kaskazini wapi? Wazungu wa Japani wengi wanajua Mungu hayuko, Wahindi Mungu hayuko, wanapiga sio Mungu hayuko. Wewe full time umekaa na kikaptura. Hey, wenye dini wamepotea, wa dini waongo, Biblia ni uongo, Mungu hayuko, wa dini wamepotea, Biblia ni uongo. Taira mwenyewe furu taira, kwa sababu dini ukisema zimepotea zenyewe, kitabu wanachosoma kilikuwa ni cha kuongea, inabidi waendelee kuongea, kukanusha jamii kwamba hivi mnavyokwenda mtapotea. Hiyo ndo kazi ya dini. Wewe unayesema Mungu hayuko, kazi yako ni kufanya vitu, fanya, piga. Kuna Wachina wenzako Mungu hayuko, wanatengeneza flyover, wanatengeneza madaraja yanapita hewani, wanatengeneza magari, wanatengeneza drone. Wewe ni mdomo tu, wewe ndio wazimu, pumbavu tu, kwa sababu ni vitoto ambavyo vinawezekana vinalipwa na mamlaka fulani za kuzimu na za kishetani, vijaribu kushawishi watu wenye uelewa mdogo waanze kusema Biblia kweli kabisa, bwana mchungaji anasoma maandiko makubwa akifanyiki chochote, kwa nini Mungu asitutetee? Mungu hajawa Mungu, na wala Biblia haijaandika kwamba kila aliyeitegemea Mungu alimuokoa. Biblia imeandika kwa asilimia kubwa, imeandika watu walioendelea kuwa waaminifu, kuwa wema, hata kama hawajasaidiwa na mamlaka ya Mungu iliyo juu. Imeandika hivyo. Na kwa kadri walivyoendelea kungoja katika wema ule, wako ambao Mungu aliwasaidia, wako ambao Mungu aliwaokoa. Wapo waliongoja miaka 80 wanaishi kwa wema, hakuna kinachotendeka. Mungu alikuja kutokea baada ya miaka 80. Wako akina Yakobo miaka 137 ya kuteseka tu, anakuja kula maisha mwaka 137 kwenda juu. Miaka yote ile ilikuwa ya kubahatisha tu, ya taabu tu. Ndio kuna mara vitu vilikuwa vinafanikiwa, lakini wewe imagine historia ya Yakobo, vitu vinafanikiwa huko mapolini miaka yote, ni kufanikiwa kwa vitu. Nileta wakati mwingine tunaposimulia Yakobo hapa akafanikiwa, lakini angalia alikuwa anafanikiwa akiwa wapi? Full time kuchunga ng'ombe kwa Laban, miaka ya taabu, miaka ya masumbufu. Lakini Yakobo amekuwa taifa hodari kwa sababu Ya kuto kugeuka, kuto kubadilika hata baada ya uaminifu wake kwa Mungu, kuto kufanya chochote kwa miaka 137. Nafikiria sana hiyo miaka ya Yakobo, nafikiria sana kwenye maisha yangu. Nimeona tangu niokoke nimejitabisha sana kutenda mema, lakini ile raha kabisa, ile raha kabisa ambayo ndio tunakimbilia, tunatenda mema ili tuipate ile raha kabisa, raha. Acha raha ile ya kujitoa akili unaiona wewe na wakanisani kwako. Unajua kuna ile raha tunaiona sisi na wakanisani, alafu tukitoka hapo nje tunaanza kupambana na walimwengu. Njoni kwa Yesu, kwa Yesu tuna raha, kwa Yesu hatutafuti upenyo, kwa Yesu tunaona ni barabara. Acha hiyo raha, sio hiyo, wala baraka na mafanikio sio hayo. Yesu asifiwe. Raha sio hiyo, wala baraka na mafanikio sio raha. Na wakati fulani umefika kweli, mmefika mlipotakiwa kufika, ni kwamba karibia kila mtu anakukimbilia, anatafuta awe sehemu ya maisha yako. Hicho ndo kiwango, hicho ndo kiwango cha kupata raha kwa sababu ya utiifu na mema. Lakini ile raha kabisa, ile raha kabisa ambayo ndio tunakimbilia, tunatenda mema ili tuipate ile raha kabisa, raha. Acha raha ile ya kujitoa akili unaiona wewe na wakanisani kwako. Unajua kuna ile raha tunaiona sisi na wakanisani, alafu tukitoka hapo nje tunaanza kupambana na walimwengu. Njoni kwa Yesu, kwa Yesu tuna raha, kwa Yesu hatutafuti upenyo, kwa Yesu tunaona ni barabara. Acha hiyo raha, sio hiyo, wala baraka na mafanikio sio hayo. Yesu asifiwe. Raha sio hiyo, wala baraka na mafanikio sio raha. Na wakati fulani umefika kweli, mmefika mlipotakiwa kufika, ni kwamba karibia kila mtu anakukimbilia, anatafuta awe sehemu ya maisha yako. Hicho ndo kiwango, hicho ndo kiwango cha kupata raha kwa sababu ya utiifu na uaminifu wako.